Tupo Kimara Temboni, nyumbani kwa Monarch Kanumba, na hapa tupo msibani na tupo na kaka yake ambaye atajitambulisha na mengine pia atafuata. Poleni kwa msiba.
Asante. Mimi naitwa Athumani.
Okay, sawa. Taarifa za msiba pengine ilikuwa ghafla sana, pengine alianza kuumwa lini mpaka mauti umefika?
Taarifa za msiba kwangu hazijawa ghafla, kwa sababu ni mdogo wangu nilianza kumuuguza tokea ametoka hospitali mpaka umauti umefika.
Okay, poleni sana. Pengine labda mchango wa wasanii wenzake hospitali wakati mpo walikuwa wanafika kuja kuwaona?
Ya, alikuwa anafika. Jana tulikuwepo na Johari mpaka dakika mpaka tunapompeleka mochwari tulikuwepo naye, na wengine walikuwepo wanatoa michango, so lazima wafike direct, lakini walikuwa wanatusupport.
Okay, sawa. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea, pengine tatizo gani ambalo alikuwa nalo mpaka mauti umefika? Maana watu wengi walikuwa wana taarifa za ugonjwa wake.
Sio kwamba walikuwa wana taarifa. Mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa na alifanyiwa operation ya uti wa mgongo kwenye spinal cord, ambapo kulikuwa kuna uvimbe kwenye uti wa mgongo ambao ulipelekea sehemu za chini za mwili wake kupata ganzi. Hilo ndio tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua mdogo wangu.
Okay, sawa. Labda pengine sasa mlifanya juhudi gani hospitali vipi mlienda au walijaribu kutoa transfer mpaka mwende nje ya nchi kuweza kupata matibabu zaidi?
Alikuwa hajafika kwenda nje ya nchi, lakini alihudumiwa Moi, alifanyiwa operation Moi na vipimo vilifanyika na akaruhusiwa akarudi nyumbani. Daktari wakajiridhisha akarudi nyumbani, tukaendelea kumhudumia nyumbani na mpaka dakika ya mwisho anaenda kupata mauti. Asubuhi tuliamka, nikamwandaa mdogo wangu tukaenda hospitali na daktari alimwangalia na kuna baadhi ya dawa akawa amemwandikia. Basi mdogo wangu alikuwa hayuko serious sana, tukarudi nyumbani. Lakini punde alipofika nyumbani kwenye majira ya saa 10:30 hali ilibadilika ghafla. Mdogo wangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo kitendo cha hali kubadilika ghafla ni kitu cha kawaida. Okay, kuna dawa ambazo alitakiwa ameze, tukampa akameza. Ndio hivyo ikatokea hali ikabadilika ghafla. Mdogo wangu alikuwa ni anaamini katika dini ya Kikristo. Ilivyokuwa hivyo, kutokana na yeye alikuwa anaamini kwenye dini ya Kikristo, tukajaribu kuita kupata huduma ya kiroho, akaombewa, tukaendelea kumwombea, hali ikaendelea kuwa hivyo. Ndio hivyo, yani mapenzi ya Mungu hauwezi kuyapinga. Unaweza ukafanya juhudi, lakini alichokipenda Mungu mwanadamu hawezi kutengua.
Sawa, labda la mwisho pengine aliumwa kwa muda gani sasa mpaka mauti umefika? Labda pengine mwaka ilianza lini mpaka masuala alifanyiwa miezi gani mpaka dakika za mwisho?
Mimi nachokumbuka kwamba ni karibia miezi 2, kwa sababu ametoka kwenye operation mpaka nyumbani ni takriban miezi 2.
Poleni sana. Labda pengine wewe ni kaka yake wangapi na sasa hivi mko wangapi?
Mimi Seth ni mtoto wa mama yangu mdogo, yaani mama yangu na mama yake Kanumba ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo ni mtoto wa mama yangu mdogo.
Okay, asante, nashukuru sana na poleni sana.
Asante.
Asante sana wewe ambaye unatazama muda huu hapa, tuko maeneo ya Kimara Temboni, na hapa nyumbani kwa Mama Kanumba na tuko msibani, ndio kama unavyoona shughuli bado zinaendelea. Asante, endelea kutufuatilia.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi.